Zetu wa hapa Kakuba tunawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Wamama oro baba noro mama inye boshitoma bakeria omolina lya Yesu Kristo.
Amen.
Omwami alienenyu. Kila mtu kazi yake abarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamotare wabarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wamama wakutuzishia chakula wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamama wakutuzishia mabunga na nyie mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika hapa siku ya leo, na nilifikaka hapa zamani, nilikiaka hubiria pale kwenye wafrere wa motare wanashimamia pale hivi pale ndio kwenye nilikuwa nasimamia zamani, lakini leo mimi nasimamia hapa. Mtupatie kamuda kidogo tu, wengine wiko naanza sema mutoke, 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 na sisi tunabambia angelikuwa majone, kumbe sasa hapa mko nacheka, lakini juu ni mahubiri useme mutoke, mutoke, lakini tunaamini kwamba tukipigana na wewe tena hatutapigana na kisomo chako, hapana. Tunaleta engolongo yaja nyamo hanga. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunajitambulisha sasa. Wafransa wanasemaka on ne passe pas avec les ennemis. Kwa niaba yetu tunakuwa Evangeliste Makasani Jacobo, tunatokea kuvocheli Vocheli, tunakuwaka hapa chini hapa Kikurura, Kikurura kwenye pembeni ya kano ya Kawerere pale ndio kwenye tunakuwaka, ndio kwenye kuko kanisa yetu, lakini hatukui hapa juu ya kanisa, bali tunakuya hapa juu ya jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunakuya hapa juu ya jina la Yesu Kristo paske tunajua mwapa kwetu Kakuba watu wanapenda Yesu, na ndio maana sie tunapitaka tuko naonesha uwezo wa Yesu, tuko natangaza ukubwa wa Yesu, na ndio maana kwa leo tumesema magharibi ya leo tukionyesha tena mamlaka ya Yesu Kristo. Wa baba wa mama, tuangalie kwanza wenye wametukaribisha. Wa mama, tuangalie mwenye ametukaribisha kwanza, tupepee hapa, tupepee kama umetukaribisha. Wakutukaribisha watupepee kwanza. Mama wa kwanza, hey, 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 mama, okay, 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 okay. Oh, merci. Mwana, okay. Sehemu ya kule yulu tuangalie mwenye ametukaribisha. Merci frère, merci frère. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine viko kule deja wanatuchukia, hatia kuchamba, hatia fana nini, wanatuchukia. Na wewe Messi atukuchukie, Mungu pia akubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana magharibi ya leo ninasoma neno ya Mungu hapa. Msikie tunatembea hivi. Ninataka sikia neno la Mungu, na wakati utasikiliza maneno ya Mungu nitakuwa kumwisho na maombi. Kila mwenye iko na hitaji yenyewe ilishakashindikana, ninataka kuombea magharibi ya leo, na Yesu amekuja kutendea. Wewe mwenye uko na tatizo, mwenye ushakosa ufanye nini? Yesu amesema tukuye hapa kwa ajili yako. Tunakuya kuonesha uwezo wa Yesu. Yesu amekuja hapa kukuya kusaidia. Usilie tena. Solution yako imefika. Solution yako imefika. Solution yako imefika. Haiko wakati tena ya kulia, lakini solution yako imefika magharibi ya leo hapa. Ndio maana sasa, kabla ya kuomba, tutakapomaliza kusikia neno ya Mungu, tutakuwa na maombi sasa. Tutaomba, na wakati tutakuwa na hitaji, leta hitaji yako tuombe pamoja, na tutakapomaliza tunakamata vyombo vyetu tunaenda tunarudia kunyumba. Ndio maana magharibi ya leo mniruhusu nikamate kitabu hapa, inasoma Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Mtume Luka. Luka sura yake ya 18, Luka chapitre 28, chapitre 18, verset yake ya 27 inasomeka hivi. Nasema Luka 18 na mstari wako wa 27. Ninaongeza usomi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasomeka hivi, inasomeka hivi. Yesu akajibu akasema, maneno yasiyowezekana.
Yanawezekana na Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ninarudilia musemi. Yesu anasema hivi. Yesu akajibu akasema, maneno yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Na ndio neno ambayo tunataka zungumza magharibi ya leo. Paske juu ya nini Mungu ametuletea somo ya hivi? Mungu ametuletea somo ya hii magharibi ya leo. Pour que tujue ukubwa wa Mungu. Pour que tujue ukubwa wa Mungu. Pour que tujue ukubwa wa Mungu. Ninarudilia musemi, inasomeka hivi. Yesu akajibu akasema, maneno yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, Baba muumbaji wa mbingu na dunia, Yesu Kristo, ee Bwana wetu uliye juu ya yote, tumesimama hapa kwa utukufu wa jina lako. Tunaanza programu hii. Yesu, uwe pamoja nasi, kwa maana wewe ni Emmanuel, na wewe umesema wote waliokuamini Bwana utakuwa pamoja nao mpaka mwisho wa dunia. Yesu, ninaamini kwamba Baba uko hapa pamoja nami katika neno la magharibi ya leo. Okoa waliopotea katika neno la magharibi ya leo, ponya wagonjwa katika neno la magharibi ya leo, fungua waliofungwa katika neno la magharibi ya leo. Enda Bwana kusaidia wote ambao walikuwa na kilio. Yesu, ninakuomba, maana Bwana hakuna kitu kinachoshindikana kwako. Kuanza na kumaliza, uwe pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba hivi, amena.
Amen.
Neno yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Kile kenye kinashindikanaka na mwanadamu kinawezekana kwa Mungu. Okay. Kile ambacho kinashindikana na mwanadamu kinawezekana na Mungu. Ninaanzia pia pokea mshikie bro. Acha nikwambie hiki kitu usikie. Sisi uko pale uko unanisikia. Wewe baba yangu, mama yangu, wewe kaka yangu, wewe dada yangu, wewe myomba yangu, jinsi uko pale, hakuna mwingine mwenye alikuleteka kwa hii dunia. Uko na Mungu mmoja mwenye alikuletea kwa hii dunia. Uko na Baba mwenye alikuletea kwa hii dunia. Sikia nikwambie tena, wewe kukuya mwa hii dunia, hakuna usizanie kwamba ulikuweka mwa hii dunia ni aksida. Haikukuwaka aksida, ilikuwaka renio. Kule mbinguni kulikuwaka renio. Mungu akaikana na malaika akasema, tayo inaomba ye fulani azaliwe, ule mke kulu azaliwe, ule kaka azaliwe, ule dada azaliwe. Mule mbinguni kukakuwaka renio, na ile renio ilikuwaka juu yako, na saa ile renio ilikuwaka, Mungu akadeside akasema, hapana, inaomba ule mtu fulani azaliwe. Jinsi uko pale, Mungu anakujua. Mwenye alikuleta kwa hii dunia ni Mungu mwenye yuko kule mbinguni, na yeye alitengaka, akatenga bien, akatenga bien, akatenga mzuri, akasema lutakoka lubaba lwa hivi, lutakoka lukaka lwa hivi, lutakoka lukaka lwa hivi. Hata kama si wanadamu tunaweza kucheka hapa mwa hii dunia, lakini Mungu alitengaka akasema utakuzaliwa vile, akasema lutakuwa ludada kama lutakuwa lwa hivi. Sie tunaweza kuchamba tuse dada, ludada haluna forme, angalia pua yake iko sawa kwa vile, ona ludada, ludada, ludada. Lakini Mungu yeye peke peke alitengaka vile, akasema yule ludada utazaliwa kakuma. Jinsi uko pale, uko mkalendrie ya Mungu. Mungu ndio mwenye aliitikaka ufike hapa kudunia. Mungu angali anakujua. Uko dada yangu, Mungu anakujua. Uko kaka yangu, Mungu anakujua. Uko mama yangu, Mungu anakujua. Mungu kama ajue mtu wengine wenye Mungu anasema maisha yako imeisha kudunia, Mungu anafataka sema nini? Ale stop, ukufe naende kusika. Lakini wewe wakati ungali naishi leo, leo ungali naishi leo, una uko naishi leo, inamaanisha kwamba Mungu angali na mambo mengi ambayo anaweza akafanya na wewe. Uko na Mungu mwenyewe alikuumbaka, na ule Mungu jue kwamba njoo mwenye iko na kupatia ile uzima yenye uko nayo. Kule kukanisa tunaimbaka hivi, uzima nina moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni. Haleluya, haleluya. Uzima ile jinsi roho yako iko napumua, inapumua Ukifika kukatia mkono yako kukifua, roho yako iko inapiga moto pu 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 pu. Maana yake ni kusema Mungu yuko anasema niko na wewe, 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 niko na wewe. Jinsi muko kule nyie wote, Mungu anawajua. Ukuwe dada, ukuwe kaka, walishakutupia wanadamu wanakutupilia, lakini Mungu angali anakujua frère. Nakwambia uko na Mungu, uko na Mungu mwenye alikuletaka kudunia, na ule Mungu ndio mwenye tumekuja kuambia habari zake magharibi ya leo. Ule Mungu ndio mwenye tunakuambia habari zake kama anasemaka nini. Ule Mungu magharibi ya leo anasema nini? Anasema hivi, kilichoshindikana kwa mwanadamu kinawezekana kwangu. Mungu anasema vile. Ule Mungu mwenye alikuumbaka anasema hivi, kile kenye ulishakashindwa friend, kile kenye ushakashindwa dada, kile kenye ushakashindwa kaka, Mungu anasema hivi, kinachoshindikana kwako kinawezekana, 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 kinawezekana kwa Yesu. Biblia inasema kwamba hakuna kitu kinachoshindikana kwa Yesu. Leo uko naishi mwa hii dunia, umechoka, wengine wiko na kuluka, wamechoka, wamekosa wafanye nini? Ninakuletea dawa magharibi ya leo, ifo ujue kwamba uko na Mungu, na ule Mungu amesema nikwambie magharibi ya leo kwamba ule Mungu iko na dawa, ule Mungu angali na uwezo, angali na cha kufanya kwa maisha yako. Kama unapenda Mungu akutendee, Mungu iko tayari. Kama unapenda Mungu akuponye, Mungu iko tayari kukuponyesha. Kama unapenda Mungu akuinue, Mungu iko tayari kukuinua. Kama uko tayari Mungu akutoshe katika mawamu ya zambi, zambi yoyote, Mungu iko tayari, maana hakuna kitu kile ambacho kinashindikana kwa Yesu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Yesu. Biblia inasema kwamba yote ambayo imeshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Yesu, yanawezekana kwa Yesu. Kile kenye msikie mama, papa, papa, kaka, kile kenye uko najisumbua mosai kwa frere, unaikala sai kumoto uko najiuliza, unajizoda, nitaendeleaka namna gani? Nitatokaka mzambi namna gani? Nitakuwaka tajiri namna gani? Nitatokaka mwa hii hali namna gani? Sikia nikwambie, sikia nikwambie magharibi ya leo, habari njema njoo hii. Sikia nikwambie, Yesu Kristo anasema kile ambacho kimeshindikana kwa mwanadamu kinawezekana Mungu. Yesu ni Mungu ambaye anaweza yote. Hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Mungu, ambacho kinashindikana kwa Mungu. Leo tunaishi mu generation, tunaishi mudunia yenye inakuwa mabavunja moyo. Watu wanasema kwamba Mungu alikuwa anatendaka zamani, Mungu alikuwa anatendaka zamani. Mungu leo hawezi ponyesha, Mungu leo hawezi fufua, leo Mungu hawezi okoa, leo Mungu hawezi fanya nini. Lakini mimi nataka kuambia magharibi ya leo, sie tunasoma Biblia mzuri. Waebrania inasomeka hivi, sura 15 13 mstari wa 8, andiko inasomeka hivi, msidanganyiwe, maana Biblia inasomeka hivi kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Wanadamu wanaweza badilika, visomo vinaweza badilika, mapasteri wanaweza badilika, lakini Yesu angali pale pale. Yesu angali pale pale. Yesu angali anaponya, Yesu angali anaokoa, Yesu angali anabadilisha, Yesu angali anatenda. Nakwambia kweli, kile ambacho umeshindwa kinawezekana kwa Yesu, maana yeye ni Mungu anayeweza yote. Tunaishi katika dunia ambao watu wanasema Mungu hatendake tena, watu wanasemaka kwamba Mungu haponyeshake tena, watu wanasemaka kwamba Mungu haokoake tena, lakini nakwambia ile ni uongo. Yesu Kristo ni yeye jana, leo, hata milele. Kama watu wameshindwa, Mungu hajashindwa. Kama daktari ameshindwa, watu wanaweza ona daktari leo mkisomo cha leo, leo watu mwa hili societe leo wakiona pastor, leo watu wakiona pastor, watu wanaheshimia daktari sana kushinda pastor. Wakiona pastor watasema ule anatafuta sadaka. Wakiona pastor jinsi uko kule, wengine viko kule viko na pastor, watu yule ameiko natafuta sadaka. Lakini nakwambia hatuko natafuta sadaka hapana, tunakia kuonesha uwezo ya Yesu. Lakini ukaona daktari utamheshimia, unasema eh papa, eh papa, eh papa, eh papa, eh papa, juu ni daktari. Lakini sikia nikwambie, daktari kinafika wakati naye anatingiza kichwa, Sema hii pana, hii kaa imekuwa ya nguvu, mumurudishe kunyumba. Lakini nataka kuambia magharibi ya leo, nimekuletea ule mkubwa wa madaktari, le docteur de docteur, mwenye iko yule ya madaktari, jina lake ni Yesu Kristo. Hata kama madaktari wa dunia wanatingiza kichwa, Yesu hayatingiza kichwa. Yesu hayatingiza kichwa. Yesu anajitapa, anasema hakuna kitu ambacho kinashindikana kwako. Kile ambacho kimeshindikana kwako wewe mama, kinawezekana kwa Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba Daudi akasema hivi, natazama milima, nainua macho yangu, natazama milima, kusaidiwa kwangu kutatokea wapi? Daudi akasema kusaidiwa kwangu kutatokea kwa Bwana. Na wewe jinsi uko kule umetusikia, Mungu ndiye mwenye alikuumbaka, na ule Mungu jina lake ni Yesu Kristo. Yesu ndiye Mungu wa kweli, yeye ndiye aliumbaka mbingu na dunia. Daudi akasema, natazinua macho yangu, natazama milima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi? Kusaidiwa kwako kutatoka kwa ule mwenye aliumba mbingu na dunia, na jina lake ni Yesu Kristo. Na ndiye mwenye tumekuletea magharibi ya leo.
Amen. Amen.
Ule Yesu Kristo ndiye mwenye anaweza kusaidia. Andiko inasema mkitabu cha Yeremia, Yeremia chapitre 5 verset yake chapitre 17 verset 5 inasomeka hivi: amelaaniwa mtu yule ambaye anafanya mwanadamu kuwa kinga yake. Wamingi wiko kule walishakamata watu wanakuwa sawa Mungu wao. Sasa unakuwa unaenda kwenye mfumo na wewe akifika mbele yako unamkamataka sa Mungu. Hata na mudaktari unamkamataka sa Mungu. Na pasteri akafika unamwona tu sasa mtu mmoja hivi. Lakini sikia nikwambie, Mungu anasema amelaaniwa mtu yule anayekamata mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Magharibi ya leo nakia kuambia kitu hiki kwamba uko na Mungu mwenye alikuumbaka. Usiache kujitesa mroho. Wamama wamegonda, mumegonda mu maroho, munateseka maroho zenu, munyumba munawaweka tabani. Lakini magharibi ya leo nakia kuambia, andiko inasema amebarikiwa mtu yule anayekamata Mungu kuwa tegemeo yake. Mungu mwenye alikuumbaka ndio mwenye tumekuletea siku ya leo. Acha kujitesa tena, acha kujitesa tena na mawazo, hata ujitese mu mawazo, mawazo haitakufikiza wapi. Lakini leo tumekuletea dawa. Dawa ni moja, ni kukimbilia ule Mungu ambaye alikuumba, ule mwenye alikuleta kudunia, ndio mwenye tumekuletea magharibi ya leo. Na yeye anasema nini? Kilichoshindikana kwako kinawezekana kwangu. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Yesu akuponye. Wengine viko kule wameteseka na magonjwa, wagonjwa wameteseka kule maestoma, madiabetes, makase, maparalizi. Siku ya leo ninakuja kuombea. Sikia nikwambie, Yesu amesema leo kuko mgonjwa katikati yenu kule. Mungu amesema nikie muombea hapa leo, utapona kwa jina la Yesu. Kwenye unaenda lala leo, afya inafuatana na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana nimekuletea Mungu ambaye anasema kilichoshindikana kwako kinawezekana kwa Yesu, kinawezekana kwa Yesu, kinawezekana kwa Yesu. Mwingine iko kule alishapita kwa mahopitali na mahopitali wanampatia dawa, ile dawa inashindwa, anaenda na kwingine hospitali wanamwambia aseme ni nini na nini, inashindikana, anakufa paralizi, anakufa. Mwingine iko kule kuko na paralizi, lupande lumoya lulishakuwa paralize. Sikia, Mungu amesema leo unapona, leo unapona kwa jina la Yesu. Leo unaanza uponyaji kwa jina la Yesu. Kwenye utaenda lala, Yesu anataka kutendea leo. Mie sikujue, lakini Mungu njoo anakujua. Lakini Mungu amesema nikuye hapa juu yako. Mungu amesema nikuye hapa juu yako. Ninakuja kuambia kwamba kuna Mungu anayeweza. Mungu angali iko, Mungu iko, Mungu iko, Mungu iko.
Amen. Ndio.
Musizanie Mungu haiko, mkimbilie Yesu Kristo ambaye
Ndio, ndio.
Amen.
tumewaletea siku ya leo. Heri taifa ambayo inakamataka Mungu anakuwa Bwana wake. Heri mtu yule anayekimbilia Mungu na kumfanya kuwa tegemeo yake. Wewe uko mbarikiwa. Ndio maana niko nakiambia mtu mmoja hapa, sikia nikwambie hivi, nilikuwa na siku moja nilikuwa nahubiria hapa chini hapa, kama ndio kurope nini rope mwili hapa chini.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa nilifika pale, ilikuwa muigizo ya hivi, nikaanza hubiri.
Ndio, ndio.
Sasa nilianza hubiri, nilikuwa naona roho inakauka, Lakini roho ya Mungu ilituambia tuende pale.
Ndio.
Paske kulikuwa na kuko mtu mwenye atakufa.
Ndio.
Na ule mtu Mungu akasema twende hubiria pale. Msikie, ule mtu alikuwa na atakufa. Tukafika pale tukahubiri habari njema.
Ndio.
Tukaonesha kweli ya Yesu.
Ndio.
Tukamwambia kwamba Yesu ndiye mwenye anaokoaka.
Ndio, ndio.
Kuelekea na kuko mama moja hivi. Ule mama nikamuonesha uwezo wa Yesu.
Ndio.
Nikamwambia kwamba Yesu anaweza yote. Ule mama alikuwa kanaiko na mishipa na anatembeaka hivi.
Ndio, ndio.
Muone hivi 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 hivi. Mama alikuwa anafika pale, mishipa iko natembea hivi, iko natembea hivi, iko natembea hivi. Mama sasa alikuwa wakati niliita watu wakapitia mbele, wengine wakasikia haya, lakini kumtu mwenye alishakateseka hasiki yake haya watu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sikia, si hatukuombe na bifra, lakini tunakia kuonesha uwezo wa Yesu.
Ndio. Amina.
Tunakwambia kwamba Yesu angali anaishi.
Ndio, ndio.
Sie hatuna dawa nyingine, lakini dawa yetu ni jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Ule baba akakuya. Sasa mama alikuwa iko natembea hivi, iko natembea hivi, iko nalia na machozi iko natoka macho yake, iko nalia, iko nalia, iko nalia. Naye akasimama pale katikati ya watu. Sasa alisimama pale katikati ya watu.
Ndio, ndio. Ndio.
Mie hapa nilikuwa na siku namuona. Mie nilikuwa na siku namuona, lakini kumbe Yesu alikuwa na iko namuona.
Ndio.
Na kisi huko kule, sikia nikwambie magharibi ya leo.
Amina. Ndio, ndio.
Mie siko na kuona, lakini Mungu anakuona.
Ndio, ndio.
Ile hitaji yenye uko nayo, mie siijua, lakini Mungu anaijua.
Ndio. Amina.
Leo kama utapenda, magharibi ya leo nakwambia hivi, Yesu anasema hivi, kile kilichoshindikana kwako kitawezekana kwa Yesu leo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Magharibi ya leo kinaanza wezekana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Amina.
Ule mama sasa alitokea, iko natembea hivi, iko nalia, tukaanza ita jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amina.
Tukaomba, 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 tukaomba.
Ndio, ndio.
Nikarudia niseme mie ninaenda ninakuwaka kule kotea chikuruya kule.
Ndio, ndio.
Mwenye anapenda anifuate.
Ndio.
Nikakuwaka sasa kesho.
Ndio.
Ule mama akakuya.
Ndio.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kukamata mikro.
Ndio.
Akasema papa, nimeitika kumbe Yesu angali anaishi.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikuwa mama alikuwa anatembea hivi, alikuwa anatembea hivi, alikuwa anatembea hivi, lakini akaenda fika pale, iko natembea hivi.
Ndio. Ndio, ndio.
Iko natembea hivi, mishipa yangu, mishipa yangu, mishipa yangu, mishipa ilishakuwa mzuri, ishaanza tembea mzuri.
Ndio. Ndio. Yesu anakupenda.
Na wewe Yesu atakutendea leo kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Leo Yesu anakutendea leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Ambia jirani yako siku yako ni leo. Yesu anakutendea leo kwa jina la Yesu Kristo.
Siku yako ni leo. Amina.
Katikati ya wale watu kulikuwa mwingine na ni garso moya hivi.
Ndio. Ndio.
Siku na kuyaka tena hapa ndakuonyesha ule garso.
Ndio, ndio.
Wanamuita Mate.
Ndio.
Ule garso alikuwa na ni mlevi, anakunyaka pombe.
Ndio, ndio. Ndio.
Alikuwa kama na iko na hali ya mbaraka.
Ndio, ndio.
Wengi na ashaka shindo kama ataachaka pombe namna gani.
Ndio, ndio.
Lakini nilimwambia kitu kimoja.
Ndio.
Wewe kama uko mlevi kule, sikia nikwambie.
Ndio, ndio.
Hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo kujitosha mlevi.
Ndio, ndio.
Hakuna mwanadamu mwenye iko na uwezo kujitosha mzambi.
Haiko.
Hakuna hata mmoja. Wewe dada Mbaraka mwenye biashara za roho mwa hii rope.
Haionekana. Ndio, ndio.
Inakuja kuambia kwamba dawa tumekuletea hayo.
Amina.
Wewe mlevi, walevi, kama uko kule na mimi nilikuwa nakuja kukushinda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Nimekuletea dawa magharibi ya leo.
Amina.
Wewe nimekuletea leo dawa, sikia nikwambie.
Ndio, ndio.
Yesu anasema hivi, Mathayo chapitre 11. Yesu anasema hivi katika Mathayo chapitre 11 verset 7.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema hivi, verset anasema njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, mimi Yesu nitawapumzisha.
Ndio. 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 Amina.
Kazi ya Yesu ni kutupumzisha magharibi ya leo.
Amina.
Kama unapenda Yesu akupumzishe, ufike upokea msaada ya maombi.
Ndio, ndio. Ndio. Amina.
Yesu anakuponyesha leo. Yenye vilishindikana Yesu anaenda kukutendea kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Nakwambia kweli utaona maajabu ya Yesu Kristo.
Amina.
Amina.
Maana Yesu anasema tumletee mizigo yetu.
Ndio, ndio.
Kama Yesu hawezi ponyesha, manake haiko Yesu.
Ndio. Na haiko Mungu.
Kama Yesu hawezi okoa mwenye dhambi, manake haiko Mungu.
Na haiko Mungu.
Kama Yesu hawezi saidia kale kahitaji kenye uko nako, manake yeye hana uwezo.
Na hana nguvu.
Manake na mimi hapa ninamshinda, manake na mimi ninamshinda, lakini Yesu ananishinda.
Ndio. Ndio.
Yesu mie siwezi mshinda, yeye ananishinda.
Amina. Ndio, ndio.
Maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme.
Ndio. Ndio, ndio.
Hakuna kitu kinachoshindikana kwa Yesu.
Ndio, ndio.
Yote inawezekana kwa Yesu. Yote inawezekana kwa nani?
Ndio.
Kwa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndio maana magharibi ya leo ninakuja kuambia kitu hiki.
Ndio. Ndio.
Acha kuogopa.
Ndio, ndio.
Leo solution imefika hapa.
Amina.
Yesu ndiye Yesu.
Amina.
Ulishakosa kama ufanye nini?
Ndio.
Yesu maisha yake ilikuwa ya miujiza, na miujiza ya Yesu haiyakaisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Watu ndio walishaka shanje, lakini Yesu angali pale pale.
Ndio, ndio.
Yesu angali pale pale.
Ndio, ndio.
Watu walishaka shanje, makanisa zimeshanje, mafundisho ishaka shanje.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Wanajaka sema ati kwa siku za mwisho mkuwe na ange na manabii wa uongo, wanakuwa watu wa miujiza miujiza. Na sisi tunasema ndio, si hatuko maana okay. Tunasema na sisi hivi, tunasema hivi, tuseme hayo. Mnasema kwamba hapana, ukiona kanisa yenyewe watu wenye biko na ubiri sema mtapona, mtapona, pale inaomba unakimbia tayo. Unapenda tuhubiri pale, maana wewe unapenda tuhubiri tu. Mkufe, mkufe, mkufe. Yeye mnapenda tuhubiri vile. Hatuwezi hubiri vile. Lakini Yesu kwenye anafikaka anaokoa mtu kiroho, anakuokoa pia kinini? Kimwili. Ndio maana tumekuja hapa magharibi ya leo. Ndugu yangu, mama yangu, kaka yangu, acha nikwambie hivi kwamba Yesu hayatabadilika. Mtu mwenye uko na Yesu anakuweka na maalama. Wewe mwenye utafika hapa, Biblia inasema hivi, onjeni na uone kwamba Bwana Yesu ni Bwana. Kuyaonja kama kweli kweli mnataka Mungu mwenye haiko Mungu, wewe peke peke utajionea. Inakwambia kweli Yesu anaweza. Yesu anaokoa mtu, anakutosha na mizambi, anakutosha na mavituruturu. Hamu ya dhambi inaisha, hamu ya dhambi inaisha, hamu ya baraka inaisha. Kama utapenda magharibi ya leo, kama utapenda magharibi ya leo, Yesu anakutendea magharibi ya leo. Maisha ya Yesu yote, maisha ya Yesu ilikuwa ya miujiza. Yesu alizaliwa hapa, kuzaliwa yake ilikuwa ya miujiza. Kuzaliwa yake ilikuwa ya miujiza. Yesu kuzaliwa yake ilikuwa ya miujiza. Yesu kuzaliwa yake ilikuwa ya miujiza. Bikira Maria, ye Maria, Yesu akapia mtumbo yake bila tendo ya ndoa ya mwanaume. Yaani na kuzaliwa ya Yesu ilikuwa ni miujiza. Kuzaliwa ya Yesu ilikuwa ni miujiza. Yesu, Biblia inasema wakati alikuwa na miaka 12, Yesu akaonyesha miujiza wengine. Mtoto wa Buza, Biblia inasema alikuwa na yuko anafundisha madaktari. Maana Yesu alikuwa wa miujiza, alikuwa anafundisha pia na madaktari. Madaktari wanajiuliza, huyu alitoshaka akili ya hivi wapi? Yesu alikuwa kama mtu wa miujiza wa kusaidia watu wenye wanateseka. Na wewe ulishateseka kule huko, kaka, ulishakashikwa na pepo ya masturbation, unakuwa na jimasturbate kila siku. Nimekuletea dawa, wewe hauwezi weza kujitosha mabile, lakini dawa nimekuletea hiyo hapa. Kama unapenda magharibi ya leo kuyapokea dawa ambayo nimekuletea, na dawa si nyingine lakini ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ambaye tumekuletea magharibi ya leo.
Amina.
Haleluya, haleluya. Yesu wakati alianza hubiri kwa miaka 30, Yesu akaanza hubiri jina la Yesu, akaanza hubiri jina lake, akaanza onyesha uwezo wake.
Amen.
Biblia inasema miujiza ilitendeka, wagonjwa walipata afya, wenye walikuwa na ukoma walisafishiwa, wenye walikuwa na magonjwa ambayo ilikuwa komplike, wenye wanadamu walishaka shindwa, Yesu Kristo aliponyesha ni wakati wake. Na tena Yesu wakati alienda mbinguni, Yesu akasema hivi, mie ninapanda mbinguni, lakini nitakuja kwenu kama Roho na nitakuwa kama ndani yenu kama Roho Mtakatifu. Yesu akasema hivi, nyie wenye ninatuma sasa, yote wenye nilifanya na nyie mtalifanya. Yesu akasema na mtafanya zaidi. Na ndio maana na sisi hapa tumekuja na jina la Yesu. Biblia inasema onjeni, kuja uonje ya kuwa Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Soma na magharibi ya leo, ndugu yangu, nataka kuambia hivi, acha kupoteza muda, usipoteze muda tena. Siku yako ni leo. Leo ningelienda hubiri pasi wengine, lakini Mungu alishakweli alishasema kwamba nikuja hapa. Mungu alikuwa tayari amesema kwamba nikuja. Ningelienda hubiria fasi nyingine, lakini roho ya Mungu imesema nikuye hapa. Dada, sikia nikwambie dada, kule kuko dada moya hivi mwenye tunataka ombea na mwenye alikuwa na magonjwa ya mishipa. Roho ya Mungu imetutuma hapa, tunataka omba pamoja.
Tunataka omba pamoja na wewe peke peke unataka ona mkono ya Mungu. Ulikuwa unaosha kosa kama madeni zako utazilipa namna gani? Uko na madeni za watu. Leo ninataka kuombea. Leo Mungu anapasula njia pahali kwenye hakuna njia. Ninakwambia kweli, deni zako zinaisha. Ulikuwa unaosha kosa kama utatokaka muumbaraka namna gani? Useme hiyo Mungu, nilishakazalia kwetu, iwa mie mimi ndio nishakuwa wa mwisho, walishaka nizarau. Hapana, sikia nikwambie, nimekuletea Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, jina lake ni Yesu Kristo. Kama utapenda na wewe kuyapokea msaada ya Yesu, Yesu akusaidie ile kwamba ni mbwana, kama ni nani mwenye ushaka hitaji, Yesu njoo Bwana wa mabwana. Njoo maana Yesu atakupatia wewe mwenye ushakosa kama utachaka tumbako namna gani? Ushaacha kama ushakosa use tumbako na iachaka namna gani? Sikia nikwambie fro, dawa njoo tumekuletea iko hapa, kuya ipokee, ni ya bure, hautatulipa na difra, hatutakuomba na difra, ni ya bure. Ulishakosa kama utatokaka magonjwa ya mishipa namna gani? Ushakosa, dawa tumekuletea ni Yesu Kristo. Ndiyo maana magharibi ya leo Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi, kile kilichoshindikana kwako kinawezekana kwake. Kama kweli kweli unaitika jinsi Yesu, yeye kwa Yesu amejitapa sana, eh? Anasema mie yote inawezekana. Yesu anasema yote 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 yanawezekana kwake. Yesu anasema kuya uonje, kuya upime, uangalie kama kweli kweli ni kweli. Mtu anapimaka, unaeseye, unapima gusa kwanza tia, lakini eske ninako nene kweli. Ndio maana wewe tunakuita magharibi ya leo, Yesu anapenda kutembea. Yesu anapenda kutembea kaka. Yesu anapenda fungule njia yako. Mikoshi yenye ilikuwa na kufuata haitakufuata tena. Yesu anapenda utembee pamoja na yeye kwa maisha yako yote. Yesu anapenda utembee pamoja na yeye. Ndio maana Yesu amefika hapa kukia kuambia kwamba ungali na Mungu. Ungali na Mungu mama ungali na Mungu. Mungu wako mwenye iko na kusimamisha, anakutembeza, unatembea, unapumua. Inamaanisha kwamba Mungu angali anakujua. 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 Ndio maana hapana kukata tamaa, usikate tamaa. Leo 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 tunataka ita jina la Yesu. Andiko inasema mkitabu cha Waroma inasemeka hivi. Paulo anasema na atakayeita jina la Bwana ndiye ataokolewa. Yule atakayeitia jina la Bwana ndiye ataokolewa. Siku ya leo ninatafuta hapa watu wenye wanapenda kuitia jina la Yesu. Ule mwenye anapenda aite jina la Yesu, unapenda uonje kama Yesu ni wa utamu namna gani? Yesu anasema yule atakayeitia jina la Bwana ndiye ataokolewa. Yule atakayeitia jina la Bwana ndiye ataokolewa. Kuitia jina la Bwana maana yake ni nini? Mfransa anasema quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Magharibi ya leo kuevoke, tunataka evoke jina ya Yesu. Na magharibi ya leo Yesu anataka kuponyesha. Ulikuwa na diabete inaisha, ulikuwa na paralizi inaisha, ulikuwa na mikosi inaisha, ulikuwa na mandoto ya majini inaisha, ulikuwa na pepo ya masturbation inaisha, ulikuwa na pepo, ulikuwa na ndoto kuna sharatika, vyote vinaisha. Yesu anataka kutendea magharibi ya leo. Biblia inasema kwamba kilichoshindikana kwako kinawezekana kwa Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen.
Amina, amina, amina. Uone uwezo ya Yesu. Tunakwambia kweli, hatukie sijui kukumenasea hapana, lakini tunapenda uonje ukubwa wa Yesu Kristo. Ujue kwamba ungali na Mungu. Mungu alikuumbaka. Ukuwe unajua kwamba ungali na Mungu. Mtu hata kusema sema mimi ninaenda jihanika. Usikamate kamba, hapana. Ungali na Mungu, usijihanike, hapana. Mungu angali anaishi, anatawala, na angali kwa mkono wako atakusaidia hata kama maisha inaenda namna gani. Leo tunainua jina la Yesu na Yesu anaenda kutembea kwenye utalala. Leo itakuwa furaha, unaanja baraka, heshima na mali na uzima inafuatana na wewe. Walisemaka utendeka kwa shetani ama kuzimu. Leo tunakuletea hizi habari ujue kwamba Yesu anataka kutembea magharibi ya leo. Yesu anasema kilichoshindikana kwako kinawezekana kwa Yesu. Nini? Nini? Nini itashindikana kwa Yesu? Nini itashindikana kwa Yesu? Mama, ni kitu gani kitashindikana kwa Yesu? Ni nini? Ni nini? Nini itashindikana kwa Yesu? Ni Yesu anasema hivi, Yesu anasema hivi, na kweli kweli mtu akiniamini yote yanawezekana kwake. Yesu anasema hivi, mtu akiniamini mimi yote yanawezekana kwake. Haleluya, haleluya. Yesu anasema hivi, kama kweli kweli unaweza itika Yesu, unakubali Yesu, Yesu kama utakubali Yesu anasema hivi, yote yote yanawezekana kwako. Kama kweli kweli ilikuwa magonjwa yote inaisha, kwa sababu umeitika Mungu wa kweli na jina lake ni Yesu Kristo. Yesu anasema kama kweli kweli utaweza kumuitika, yote inawezekana kwa Yesu, yote inawezekana kwa Yesu. Mikosi zinaisha, mishipa inaisha, kasere inaisha, diabete inakimbia, tasio inaisha, palpitation inakimbia, dhambi kote inaisha, unakuwa mtakatifu. Wewe mwenye walizarau hapa kakuwa, walikudharau hapa kakuwa, wewe mlevi, leo wewe mlevi ndio utakuwa papa pastor. Wewe mlevi wewe ndio papa pastor. Wewe mlevi wewe ndio papa pastor. Wewe dada liko na kudharau mwa rope, ambu dada lupoleza. Wewe wa matare kuya, wachukudere kuya, wasosisere kuya, wanini kuya, watu walishakudharau hapa, lakini nakia kwambia hivi, wewe ndio mama pastor wa kesho. Wewe ndio mama pastor wa kesho. Na mie nilikuwa kasawe, lakini Yesu ameniokoa. Mie nilikuwa kadaire, nilipitiziaga kukushinda, lakini Yesu ameniokoa. Na mie ninaanza tangaza jina la Yesu. Sikia nikwambie, na wewe utahubiriaka tena kunishinda, wewe utahubiriaka kunishinda, maana Yesu anabadilishaka mtu. Yesu anabadilishaka mtu. Mwenye alikuwa mlevi anakuwa le reverend, anakuwa lupadri, anakuwa padri, padri, padri. Ninakwambia kweli, Yesu anabadilishaka. Mwenye alikuwa lumbaraga, Biblia inasema Biblia kunakuwa mtu mwenye waliita Maria Magdalena. Maria Magdalena alikuwa na yeye anasharatikaka na wanaume baseti kusiku, wanaume basaba par jour. Biblia inasema alikuwa mapepo saba, lakini wakati alikutanana na Yesu, wakati alikutanana na Yesu, Biblia inasema kwamba Maria Magdalena yeye ndio akakuwa wa kwanza kwenda tangaza kwamba Yesu alifufuka. Ndio maana na wewe magharibi ya leo na pia kuambia acha kujidharau. Hali yenye uko unapitia moyo dhambi, wewe kaka uko mlevu na kunyaka pombe, acha kusema wewe mie singali na Valeria. Hapana, wewe Mungu anaweza kusaidia, ile hamu inaisha, ya pombe inaisha. Mwenye anapenda hamu ya pombe ishe, utanikuta tu hapa. Unapenda hamu ya mubaraga ishe, kuya tuombe pamoja. Unapenda utoke katika hali ya dhambi, kuya tuombe pamoja. Unapenda mikosi ya unyumba inakutesa, leo bwana wako amekuacha, amekuachia watoto, wamekuwa locataire, locataire wamekupitiza ufahamu. Leo ninataka kuombea neema ya Bwana, nataka kufuata hapa. Yesu anakuya pamoja hapa. Yesu anataka kusaidia, milango inataka fungulikana magharibi ya leo. Niko na kuona mama, niko na kuona, acha ni wewe, ni wewe. Yesu anataka kutembea magharibi ya leo. Yesu anataka kutembea magharibi ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Wengine wanasemaka hapana, nye wadada wa pandalo mutoke nye ambunye wadada wa pandalo. Wewe dada ukuvala pandalo, wewe njoo mama mchakazi, mtu asikudanganye. Kuya ingia mu Yesu gisi huko, hata unavalaka mameshe, kuya ingia mu Yesu gisi huko, hata uko na makabelo, kuya mu Yesu gisi huko, utajua vingine nyuma. Mlango ya kisomo ya Yesu iko wazi kwa kila mtu. Wewe muletee kwanza hitaji yako na Yesu atakutendea. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wamefurahia neno la Yesu? Wangapi wamefurahia neno la Yesu? Mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nimefika kwa wakati ninataka omba. Ninapenda niombee hapa mtu hata mmoja. Nipate baba na mama mmoja. Mkie tuombe hapa pamoja. Mwenye huko pale huko na tatizo, unapenda Yesu akutendee, unapenda Yesu akutendee. Acha kusikia haya watu, patisha shetani haya. Kuya simama hapa, ninakuombea hapa. Unapenda Yesu akutendee. Karibu, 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 karibu. Merci, merci, merci. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Oh, merci. Merci, merci, merci. Okay mamangu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Okay, asante, asante. Okay tati, okay. Omwambia nao, mubiaho. Asante. Nani mwingine? Mwenye anapenda apokee msaada ya maombi. Ninakuombea kuruke shetani apate haya na mjue jinsi Yesu angali anaishi. Kuya tuombe pamoja. Asante. Ah, okay. Merci kwa pale. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Nani mwingine? Nani mwingine? Kuya tupokee msaada ya maombi. Yesu atutendee makubwa.
Yesu hakuna haya.
Yesu, sikia nikwambie dada, dada huko kule ulishakosa kama ufanye nini wakati yako njoo hii.
Sie tunaomba tunatoka hapa, tunaomba tunatoka hapa. Kuya tuombe pamoja. Neema yako ni leo. Nani mwingine? Ninapenda nipate baba hapa mwingine. Baba mwingine ni nani? Baba mwingine ni nani? Kuya, kuya, kuya tuombe pamoja. Hali ya vifafa inakutoka, mapepo za usiku zinakutoka. Karibu frere, karibu, karibu. Kuya tuombe pamoja. Merci papa. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa pale. Nani mwingine? Nani mwingine? Ninapenda tuombe porque shetani apate alishaka tuchezea siku za kutosha. Inaomba leo uwezo ya Yesu ionekane. Nani mwingine akuye tuombe pamoja? Porque Yesu atutendee makubwa. Yesu amesema kilichoshindikana kwako kinawezekana kwake. Ndio maana ukuye tuombe pamoja. Nani mwingine yuko kule? Merci dada. Okay, mama yangu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Asante mama yangu. Kesho mama hapa. Okay, mkekie tu hapa. Nani mwingine? Ninataka ombea watu watatu hapa. Mbakie pale, merci. Ninapenda tuombee, ninataka ombea watu hapa. Mtu mwenye iko na magonjwa ya estoma, wenyewe walishakaandikia marejime. Kuya tu, ninapenda nikuombee sasa hivi. Paske inaomba shetani apate haya. Shetani ametuchezea siku za kutosha. Ninataka ombea mtu mwingine mwenye anakufa mishipa. Karibu mama. Karibu, karibu, ubarikiwe. Ubia, okay, ubia. Okay, simama. Imana halia, merci beaucoup. Okay, asante beaucoup. Mwenye iko anakuwa na pepo ya masturbation. Kuya na wewe tuombe pamoja. Inaomba huyu shetani akukome. Ninapenda niombee mwenye iko mlocation. Amemaliza miaka na miaka alishakosa kama atatokaka mlocation namna gani. Ninataka omba hapa, milango inafungulikana kwenu. Sikia nikwambie, kama uko kula acha kupoteza muda. Kuya tuombe pamoja. Bafrere pale nyuma. Pale nyuma kama kuko frere mwenye unakuta iko na tatizo, isha kupita ufahamu. Wewe njoo ninaita eh. Kama unakuta hauna tatizo bakia kule. Mtu. Si atukazeke mtu. Nani mwingine? Ninapenda nione kwanza mgonjwa. Mwenye iko kule ni mgonjwa. Usibakie na magonjwa yako kule. Magonjwa kule ni mpango ya shetani kwa maisha yako. Kuya tuombe pamoja. Nani mwingine iko kule? Uko na mfanya makazi, kazi zako ziendelee, unakuwa na makuta, mambo zote zinaendelea magonjwa. Ile iko mikoshi inaomba ikutoke. Inaomba ikutoke magharibi ya leo. Nani mwingine? Eske tuko na nyie? Kama tuko na nyie unawazogea huko, tunaomba pamoja. Tuke Yesu apewe sifa. Nani mwingine? Wote wale. Wote wale. Asante, mbarikiwe kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa basi. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Sasa tunatembea hivi. Huyu Yesu ambaye anatendaka makubwa. Yesu anatendaka makubwa sana. Si mnaamini vile? Na sasa ninapenda niwaambie hivi. Biblia inasema kwamba tuko wageni na wasafiri katika dunia hii. Tuko wageni na wasafiri katika dunia hii. Biblia inasema sasa kwenye tuko naendea, wengine wataenda kuzimu na wengine wataendaka kwa Mungu mbinguni. Sasa ninapenda hapa tuombee magonjwa, ninapenda niwapatie kwanza carte de lecteur. Unaona karolema? Arolema ndio kale ka carte. Kama hauna kale unafika ku barriere wanakufunga. Sasa tunapenda niwapatie kwanza carte de lecteur ka mbinguni. Haleluya, haleluya. Carte de lecteur ka mbinguni ndio kenye nina kupatia. Na kale carte sana kupatia yako, sasa tutaombea magonjwa yako na Yesu anakuponya. Na kale carte jina lake ni Yesu Kristo. Biblia inasema kwa yule ambaye anaitika Yesu anamwamini, yeye hakika na uzima wa nini?
Wa milele.
Ndio maana nyie wote wenye mmenisikia hapa, mwenyewe wote wenye mmefika hapa mbele, na wengine mwenye ngali kule kuye, tuombe pamoja, ninataka toka hapa. Nani mwingine kuye, usipoteze hii wakati. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, karibu friend, karibu friend, kuye hapa. Merci, Mungu akubariki. Ukue pale, merci. Asante, merci beaucoup. Sikia, zinakuwa kama tuko nafanya mzaha. Mimi najua ningelikuwa fasi nyingine, lakini roho ya Mungu ilisema nikuye hapa. Mimi sikujua na wao nijue. Mungu amesema nikuye hapa. Siku ya kuomba sadaka yako hapana, niko hapa mission ya Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana sasa ninamaliza, ninatoka hapa ninaenda kule kunyumba. Na sasa sikia, kale carte ka mbinguni ni kuamini Yesu Kristo. Biblia inasema wenye wanaamini na uzima wa nini? Na sasa Biblia inasema hivi, mwenye anaitika ule Yesu aseme dhambi zake zote zinasamehewa. Na sasa kama utaitika Yesu magharibi ya leo, vyote vyenye ulishakafanya vyote, usirudie na mashaka, vyote leo vinavizima, vyote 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 vyote. Haleluya, haleluya. Vyote vinazimika kwa jina la Yesu. Hata kama ulishakaua mtu.
Haleluya. Sasa namna gani? Biblia inasema kitabu cha Waroma 10:10. Biblia inasema kwa moyo mtu anaamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Ndio maana nyie wote ninawauliza magharibi ya leo. Magharibi ya leo ninawauliza, eske, je, unijibie, eske munaitika Yesu Kristo awe Mungu wenu, Bwana wenu na Mwokozi wa maisha yenu yote? Kama ni wewe umeitika ile, sema ndiyo mara tatu, twende. Ndio, ndio, ndio. Haleluya, haleluya. Sema tena ya tatu mara nne tu, twende sie wote kama umeitika. Ndio, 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 ndio. Sema nimeitika Yesu leo. Nimeitika Yesu leo. Nimeitika Yesu leo. Nimeitika Yesu leo. Funga macho yako basi, ninakushukuru na asante kwa ile ambayo umefanya, maana na ulimwengu wa giza mapepo deja sasa hivi wanaanza regrete, wanasema hiyo Mungu ametuacha hiyo ametuacha. Funga macho yako, sema Bwana Yesu, sema Yesu Kristo, asante kwa neno lako, nimekuitika leo.
Something.
Yesu Mungu wangu, nimekuamini leo, nimekuamini leo,
Ulivate kuraha. Iye. Eba, ndio ministere vochena.
unisamehe kwa yote niliyokukosea, unisamehe kwa yote ambayo nilikukoseaka.
Yokwe. Kuiba ndio. Abo ni bapeti.
Sema bila hofu, sema kwa yote ambayo nilikukoseaka, unisamehe, unisamehe, sitarudilia tena, sitarudilia tena. Uongoze maisha yangu yote, unipatie uzima wa milele, unipatie uzima wa milele, niishi na wewe kwa milele. Utakaporudi, sema utakaporudi, na mimi utanifufua, na mimi utanifufua toka wafu. Yesu Mungu wangu, ninakuitika magharibi ya leo. Wewe shetani, sema wewe shetani, ninakukatala, ninakukatala, ninakukatala kwa jina la Yesu. Achana na maisha yangu, achana na mwenendo yangu, achana na tabia zangu. Leo, leo Yesu ndiye Mungu wangu. Sema bila hoga, Yesu ndiye Mungu wangu. Nimekuacha wewe shetani, nimekuacha wewe shetani. Nimeamini Yesu Mungu wangu, nimeamini Yesu Mungu wangu. Utapiga makofi sasa, unaomba kwa sababu Yesu amekusamehe. Shangilia, umshukuru kwa maombi, twende, shangilia. Asante Yesu kwa kutusamehe, asante Baba kwa kunisamehe. Endelea kusema, sema shukuru Mungu kwa sababu amesamehe dhambi zako. Twende, tuende, mshukuru. Acha kusikia haya, funga macho, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu maana Bwana amekutendea. Twende sote, twende sote, mshukuru. Acha kukuwa disee, acha kufuata wengine, enda katika hali ya maombi. Mungu amesamehe mikosi yako yote. Yesu amekusamehe. Yesu anasamehe yote yenye ulifanya. Yesu mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa kunisamehe. Asante Baba kwa kunisamehe. Asante Baba kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Mshukuru, mshukuru. Paza sauti yako, fungula kinywa yako. Mungu yuko hapa, iko anakusikia.
Naona na moyo.
Yesu yuko hapa, iko anakusikia. Yesu anakusikia. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nata wapiga.
Endelea, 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 endelea. Shetani apate haya. Leo umekuwa mtakatifu. Leo mbinguni zinakukubali. Leo mbingu zinakukubali.
Bana.
Yesu akusamehe, Yesu akusamehe, Yesu akusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilia tena Yesu kwa makofi makubwa. Sikia nikwambie, yenye tuko nafanya hapa, wengine wanadhania kwamba tuko hapa kwa mzaha, lakini mimi ninajua mbingu ziko hapa pamoja na mimi.
Mungu amuhurumie.
Leo Bwana alisema katikati ya watu kutakuwa mtu mwenye atapona. Ulikuwa hapa na tatizo, nakwambia unatoka hapa na utaona ishara zitafuatana na wewe. Haki ya Mungu nakwambia kweli, mimi nalapa mbele ya Yesu, maana niko na Mungu.
Ninakwambia kweli mbele za Mungu, nakwambia utaona mabadiliko, unatoka hapa na ishara za Yesu zinafuatana na wewe. Huyo mwenyewe Yesu amekusamehe magharibi ya leo. Usikuwe tena na mashaka, usikuwe tena na mashaka, usiwe na mashaka, tupa mashaka mbali. Shetani atakuletea mashaka mbaya, wewe tu Mungu amekusamehe, lakini nakwambia yote yenye ulifanyaka zamani yote vimeisha, yote vinaisha kwa jina la Yesu Kristo. Sasa sikia, sasa tunaenda katika hali ya maombi sasa. Uko na hitaji, uko na unasikia kama sikio yako haisikia kidole, unatia kidole pale kwenye unasikia ile ni haisikia tia kidole kule. Uko na macho yenye haionake, ile hitaji yako tunaiombea sasa, Yesu anakutendea. Uko na macho yenye haionake, tia mkono pale kwenye macho. Uko na problema mgongo, tia mkono pale kwenye unasikia kama mbaya. Uko na problema mbaya pambo, tia mkono tu pale pale kwenye unasikia kama mbaya, utatia mkono. Yesu hapa. Yesu anafanya kazi hapa. Tia mkono pale kwenye unajisikia vibaya, maana Roho Mtakatifu ninaona hapa. Yesu anashuka sasa, anaenda fanya kazi sasa. Utie mkono pale kwenye unajisikia mbaya, unasikia katasio, tia mkono yako kwenye tumbo, ile tasio inaenda mbali kwenye kifua, haitakusumbua tena.
Baba mbane hobia na wewe.
Na kama ni kwenye kazi yako, utatia mkono juu. Kama ni hitaji nyingine yote, kama haihusu mwili, utatia mkono yako juu na utafunga macho, utafunga macho. Kama uko na kupooza, unasikia uko na kwenye uko na kitu kingine mguu yako wala wapi, unatia pale tu mkono, Yesu anataka kutendea. Ndio maana hitaji uko nayo yote tunataka iombea sasa. Unasikia kama sio, unasikia kama sio, uko na kasere kama kawapi na diabete yote inaisha. Usiogope, acha kuogopa, uko na Mungu mwenye umeamini, yeye anaweza yote. Ndio maana funga macho yako, funga macho yako, hebu sema hivi: Bwana Yesu, nimekuamini leo, ninakuonyesha hitaji yangu hii, unitendee Baba, maana umesema iliyoshindikana kwangu yanawezekana kwako. Ndiyo maana Baba, ninakuonyesha hitaji yangu hii, unitendee, uniponye, uniokoe. Ile hitaji ambayo uko nayo sasa, sikia ile hitaji ambayo uko nayo, onesha Yesu, mulilie sana. Tuende moja, mbili, tatu, ulilie Yesu akutendee. Piga na unapiga mikono, twende, twende, twende. Ambia Baba akutendee. Kama ni kukuponya, mwambie Baba niponye. Twende sasa, twende kwa maombi, twende katika hali ya maombi. Yesu akutendee kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mishipa, wewe mishipa, pepo ya mishipa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ya mifafa, nasema uende mbali. Pepo ya mparaga, enda mbali kwa jina la Yesu. Pepo ya kichwa yenye haiponake, sikia sauti yangu, sio, enda mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe fuata vyo kwako.
Wewe pepo ya paralizi, sikia sauti yangu, hauna uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unafuata nini?
Pepo ya maride nui, wewe pepo ya kuletesha watu na siku na taratika, pepo ya maride nui, nasema toka sai, hauna uwezo, uende mbali kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya tasio, enda mbali kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo, toka sai, hauna uwezo, toka sai, hauna uwezo, toka sai. Wewe msikie sauti yangu juu ya pepo, pepo ya magonjwa, ya vitisho, ya kufunga makazi, hamuna uwezo hapa, hamuna uwezo hapa. Wewe mwenye wewe pepo ya kifo, wewe pepo ya kifo, uliletaka neno ukasema ndiye atakufa, toka sai hatakufa tena. Ninamretire, ninamlipele au nom de Jésus Christ de Nazareth. Yote inawezekana sai. Yesu anakutendea sai. Yesu yuko anakutendea sai. Yesu yuko anatembea mwili yako. Yesu yuko anatembea mwili yako. Haina kile kile kinakuja ulifanya haiwezekani kufanya. Unaweza fanya vile Mungu haiwezi kufanya. Na ninaona Yesu Mfunguliwe njia pasipokuwa na njia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa na mshipa, ulikuwa na kitu kenye ushakashindwa, unaweza fanya hata mshumaa. Twende na tuko katika hali ya maombi, twende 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 tu. Yesu anakutendea sai kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ponyeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe roho ya kutokupona, nasema toka sai, toka sai, toka sai, uende mbali, hauna uwezo. Inaponya, inaomba afya, afya kwa wale wote wenye miguu ya hapa. Wewe roho ya magonjwa enda mbali, kazi ya kutokuendelea, hauna tena uwezo. Wewe pepo ya kuombesha watoto wa Mungu, makazi zao wamekuwa na madeni, toka sasa nina libere richesse wote wamesimama mbele yangu, kazi zao zibarikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kenye kilishindikana kwa huyu mama, kwa huyu dada, kwa huyu kaka, toka sai kinaenda uwezekano. Yote yenye ilishindikana, yote sai inaenda uwezekano. Ninatangaza bendera ya ushindi. Asante Roho Mtakatifu, asante Baba, kwa sababu unafanya miujiza yako. Inaanza tembea, inaanza tembea, tembea Baba, ufanye kazi, fanya kazi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea Baba, tembea, tembea, tembea muroho, tembea mukichwa, tembea mumwili, tembea mumwili yao yote, mumishipa, mumadamu, tembea Baba, mumifupa, twende Baba, tembea. Asante Baba, asante Baba, asante Yesu. Ponyesha Baba, tembelea kila moja, tembelea kila moja. Mapepo zenye zilisumbua hazina uwezo toka sai. Inatangaza liberation, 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 liberation. Shetani nisikie, hauna uwezo. Je libère au nom de Jésus Christ de Nazareth. Hauna tena uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo. Wewe shetani umeshindwa, umeshindwa, ndoto zako zimeshindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo toka sai ninapanda madhabahu, ninapanda bendera ya ushindi, ninapanda jina la Yesu katika maisha ya kila mmoja, katika mwili ya kila mmoja. Toka sai nasema Yesu Kristo, ijulikane kwamba uko Mungu. Yeyote ambaye ameita jina lako magharibi ya leo, Seigneur Jésus. Ninaona ishara zinapatana na yeye kwenye naenda. Baba kwenye analala, kwenye atalala leo, Baba ndoto zibadilike. Baba afya, afya ifike kwenye maisha yake. Bwana, kenye ilishindikana kiende wezekana toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nini itashindikana kwako? Yote inawezekana kwako Yesu. Tenda, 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 tenda. Wewe shetani, ninakupika, ninakuchoma, ninakutumia, hauna uwezo, hauna uwezo. Toka na maisha yao, ninakupulizia moto. Hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo, hauna uwezo shetani. Achana na maisha yao, achana na maisha yao, achana na munyumba wake, achana na munyumba wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza liberation. Unaona liberation, Yesu anakutendea toka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maneno wamefurahia Yesu, shangilia makofi tena yako. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ninamalizia pale, lakini kesho niko na maombi maalum. Ninapenda nikutangazie hivi. Kujia venye mmefika hapa. Niko nasema sadaka, sadaka hapana. Na sadaka moja sikuwa msemo vilema hapa hakukwake sadaka. Oh, unatupatia, tupatie vingine wenyewe.
Ah.
Sawa. Nani kwake hana mafuta nimpatie hivi? Mama, mama, merci. Tupatie hata huyu. Mtakabula nyie baadaye. Merci beaucoup na wewe umefaa bien. Asante, merci beaucoup. Okay.
Unaenda?
Eh?
Uko wapi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ushaniombea pale watu wa mimi.
Sasa nina tangazo hii msikie. Tunakwenda hapa nani? Na kesho. Msikie. Mambo ya kiroho yanatembea hivi. Huko kufika yetu hapa, Mungu alikuwa anaweza tuonyesha kiti hapa kuko mtu anatupia waombea. Msizamie Tumefanya hapa jinsi kwa mzaha, hapana. Je, tunajua ulimwengu wa kiroho ile tumepanda deja. Hivi usikie, tunapenda sasa tuongee na wewe mambo mengi sana, kama utaweza na wale tunaweza sio tunamalizia pale, lakini kama utakuweza utapata wakati, tunaweza endelea na mambo mengine. Kesho tutakuwa hapa chini, unaona kwenye kikorora kwenye kagari kahororo eh, anajua pale tuko pale kwenye makurejea na tunalienda hapa pembeni, na tuko hapa hapa tu pembeni pale. Hiyo fika pale nasimama pale, tutakuwa pale partir ya 8h 9h mpaka 10h. Tuko pale huko na mimi tuko natokea mavuno mimi na wasiri. Ndio na kutoka.